Kwa hiyo naombeni sana wilaya, mkoa kushirikiana na wataalamu wa ardhi wa mkoa wa wilaya, mweke program ya kuzunguka kwenye kata mbalimbali, mwelezee watu juu jinsi ya kumiliki ardhi na jinsi ya kuisimamia ardhi yako pamoja na kuendeleza. Juzi tu hapa nimewaambia watu kwenye klipu zangu, nimewaambia ardhi ukiwa nayo kama hujaitumia kwa miaka 3 mfululizo ninakunyang'anya bila kukupa taarifa. Akaanza kusema haiwezekani, hii ardhi nimeachiwa na mjomba wangu. Sawa, umeachiwa, lakini hukuitumia kwa muda wa miaka 3, umevunja sheria. Ardhi hiyo ni ya Mheshimiwa Rais, sisi tumepangishwa tuitumie, na kuitumia manake ni kila siku uiendeleze. Wewe kama hujaendeleza miaka 3, wakati kuna watu wengine wanatafuta ardhi, kwa nini ukae nayo? Ndio maana sheria ikasema unanyang'anywa hata bila kukuuliza. Unaweza kushangaa saa hizi kuna ardhi hujatumia, eh? Maana kuna watu huko wanakaa Dar es Salaam wamekaa huko miaka 20, wanaanza kuzungumzia ardhi ya mjomba aliacha. Ulikuwa wapi miaka kipindi chote? Ni muhimu sana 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 ujue sasa hivi migogoro ya ardhi inakuwa mingi ni kwa sababu ya mazoea ya kuishi na kuchukua ardhi bila kufuata utaratibu. Unaingia tu sehemu ya mtu, unalima, hujui eneo hili la nani, nimekaa miaka 5, nimekaa miaka 30, hili ni eneo la kwangu. Kumbe kuna sheria nyingi ambazo inabidi uzifahamu. Nataka nijenge hoja yenu, na hiyo ndio nitaichukua nikaitolee maelekezo mahususi kwenye halmashauri ya wilaya ya Mtwara, kwa sababu hoja mliyosema hapa hatuna maeneo. Sasa ni lazima nithibitishe maeneo yaliyobakia kwenye ukubwa ni kiasi gani, eneo lile lina watu kiasi gani. Unachukua ile unagawa kwa idadi ya watu, unapata ukubwa wa eneo kwa mtu huyu mmoja. Ndio unakuja kusema eneo hili lina ardhi ndogo. Hoja yangu umeelewa? Ingekuwa mmepata, ndio maana nimemwita huyo, nitakumpa maelekezo sasa hivi. Akaitisha kikao kama cha dharura, sio cha dharura, cha baraza la madiwani, mjadili jambo hili ili tuweze kufikia mwafaka juu ya mpango wa matumizi ya ardhi kwenye kata hii. Lakini siwezi kusema kwa sababu majibu bado sijapata. Mmenielewa hiyo? Kwa hiyo hoja hii ya kusema mpewe maeneo mengine ninaichukua, siwezi kuitolea maelezo hiyo kwa sababu sina taarifa za kutosha. Hiyo ninaichukua.
Umesikiliza Mheshimiwa Naibu Waziri ametoa maelekezo na lile jambo lingine ambalo anaenda kulifanyia kazi pia, na matumaini makubwa kabisa kwamba kupitia ofisi zako wataleta mrejesho. Lakini nikuombe, na hii kwa unyenyekevu mkubwa, nikuombe sana, Mtwara vijijini sisi tunahitaji mabadiliko. Mtwara vijijini tunahitaji watumishi waadilifu, ndio tunachohitaji. Migogoro mingine inatokana na watu kutokuwa waadilifu. Nikuombe, nenda kwa upande wa Mtwara vijijini, tunataka upasafishe ili mambo yaende na mambo yasiwe chindumbi lile tena. Kwa